Watazamaji popote pale mlipo duniani, tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Kwanza kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tupo na shekhe wetu Sheikh Yusuf Al-Habsi. Assalamu alaikum Sheikh Yusuf,
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
karibu sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi na mpendwa mtazamaji, tuna njaa, tuna kiu, tunataka kusikia chochote kutoka kwako ambacho ni nasaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran sana kwa kunipa nafasi hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ujira.
Amin ya rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Amma ba'd, nafurahi kupata chansi kama hii au nafasi kama hii, manake ni adimu sana kujitokeza, lakini pale ambapo tunapoipata tunatamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlas na tuweze kufanya yale ambayo anayakubali.
Naam. Amin. Amin. Amin ya rabbil alamin.
Awalan bi awalan, kuna hadithi ya Mtume, hadithi sio hadithi ya Mtume, hii ni kauli ya maulama na wengine wanainasibisha kwa Mtume, lakini hii wanasema ni kauli ya maulama, inasema anna Allah akhfa thalathan fi thalath, Mwenyezi Mungu ameficha mambo matatu katika mambo mangapi?
Naam, naam. Allahu akbar. Ha? Matatu.
Matatu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha hasira zake katika maasi yake.
Allahu akbar.
Anna Allah akhfa sakhtahu fi ma'siyatihi.
Fi ma'asiyatihi. Vipi ya Sheikh?
Kwa hiyo la tahqiranna min al-ma'siyati shay'a, usije ukadharau maasi yoyote.
Shay'a. Naam.
Usimwone mtu mzinifu ukaona jamaa na jambo kubwa, wewe ukasema mimi natupa miba barabarani, hili tu udogo tu hili, unaona.
Ndio. Naam, naam.
Kwa hiyo usidharau maasi, huenda yale maasi ndio yanafanya mtu afanye nini? Mwenyezi Mungu apate kuadhibika.
Apate ghadhabu zake. Naam, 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 naam.
Kwa hiyo mtu inabidi ajitahidi maasi aina yoyote ajikinge nayo.
Naam, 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 naam.
Na jambo la pili katika hiyo hadithi inasema kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala akhfa ridahu fi ibadatihi, Mwenyezi Mungu ameficha radhi zake katika ibada zake.
Allahu akbar. Ibada zake. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo sije ukadharau ibada yoyote, hata kumsaidia mtu au kutoa tamiba barabarani, hata kufanya chochote, huenda kile ikawa ni sababu
Naam, kumtabasamia labda
au kumtabasamu, tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa, yani jambo dogo tu likamfanya Mwenyezi Mungu afanye nini?
sadaqa. Naam, naam, naam. Aridhike.
Akaridhika.
Naam.
Na kwa ufupi kabisa. Na jambo la mwisho, anna Allah akhfa awliyaahu fi ibadihi.
Allahu akbar.
Na hili ndo nataka tuwekeane wazi, manake siku hizi kuna mabadiliko katika nafsi za watu.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu ameficha waja wake katika, ameficha mawalii wake katika nini?
Waja wake, mawali wake.
Waja wake,
Kwa maana nyingine wali wake vipenzi vyake.
vipenzi vyake amewaficha katika nini?
Waja wake.
Katika waja wake. Yani viumbe unamuona wako, lakini huwezi ukamjua nani ambaye yupo wapi karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye akinyanyua mikono pale pale anafanya nini?
Naam. Karibu na Allah zaidi. Anajibu dua zake.
Anajibiwa dua zake.
Naam.
Kwa hiyo hatuwezi kuwajua kama wale. Usije ukamuona mtu ukamdharau, usimuone viraka, nguo zimechanika, rangi, taifa, au labda umemuona ni mtu sura yake mbaya au nini, ash'ath aghbar, ukamuona ni vile, lakini lau aqsama ala Allah.
Hata kwa viraka vyake, rangi yake, taifa lake. Ash'ath aghbar. Naam. La barra.
Ka mifano ambayo ni mizuri kabisa, imamu wetu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi, kwanza alikuwa akiwa na darsa, wanahudhuria jam'un ghafir, watu wengi, min kulli faj, kila pahala, na maulama wamekuja pale kwake kusikiliza ilmu.
Rahmatullahi ta'ala alayhi. Naam. Naam, watu wengi. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa mtu inaweza ikamuingia ghururi ndani ya nafsi yake kuona kwamba mimi na watu kama hawa, nasikiliza na watu kama wengi kama hivi, yani ikaonekana kwamba mimi ni mtu mkubwa kabisa.
Nasikilizwa na watu wengi. Naam.
Basi akapata mtihani Imamu Al-Ghazali, akatokea jamaa mmoja anamuuliza, akamwambia, ya Imam, indi suali, na swali mimi.
Na swali.
Swali lako lipi? Akamwambia, swali langu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ar-Rahman, yasaluhu man fi samawati
Wal ard. Kulla yawmin huwa fi sha'n.
kulla yawmin huwa fi sha'n. Mwenyezi Mungu kila siku ana jambo. Hebu imamu niambie leo Mwenyezi Mungu leo ana jambo gani?
Allahu akbar.
Sasa swala hili hajawahi kukutana nalo, na ataniuliza vipi mtu kitu kama hiki kinaambatana nini na elimu na mambo kama haya?
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Sasa kama ni mtu ambaye hujawa na thika na ikhlasi, Mara waweza ukatukana, ukauliza swali gani hili umeniuliza mimi?
Naam. Au kaambia ili shirki hili.
Au watu wanafunzi wake ambao wamekaa pale wakamnyanyukia tu akamwambia wewe umekosa maswali ya kuuliza tu mpaka uulize hili swali.
Naam, kweli kabisa. Naam.
Imamu al-Ghazali akakaa burhatan muda anafikiria, baadaye akamwambia nitakuletea jawabu lako kesho tukijaliwa.
Usifanye haraka. Hakumjibu pale pale kama baadhi ya watu leo. La ilaha illallah.
Hapana, manake Mtume sallallahu alayhi wasallam man afta mas'alatan bighairi ilmi, mwenye kufutu mas'ala bila kuwa na ilmu, fakaannama kharra min as-samaa, ni kama alodondoka kutoka katika nini mbingu kwenda ardhini, wasadafa qa'ran la bira lahu, akakuta shimo halina hakuna mwisho wake, au kama qala sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli. La ilaha illa Allah. Naam. Naam, katika ardhi. Naam. La, naam, naam. Mwisho wake. Naam. Allah, naam.
Unaona, kwa hiyo usiwe na haraka ukiulizwa ukaanza kujibu. Tuna watu kwenye mitaa nipe muda.
Akasema nipe muhla, nipe muhla.
Tuna watu mitaani, Sheikh Rashid, Mwenyezi Mungu atuhidi sote.
Amin.
Ukienda ukimuuliza fatwa, hasa hasa vijana wetu ambao tunakaa kwenye makundi kundi kidogo, ukimwambia jamani masala fulani hivi ikoje, pale pale anakutolea, anakumwagia jibu, utafikiri yeye ndo kapita kwa nani kwa nani kwa nani mahali.
Nini hukumu yake? Anakumwagia jibu. Alimu zamani.
Basi sasa masuala haya yanahitaji mtu achukue wara, sio kujibu jibu kila mahali.
Sana sana.
Sasa Imam al-Ghazali na elimu yake yote na utaalamu wake wote na kusikilizwa na mashehe wote, akasema nipe muda mpaka kesho.
Naam. Muhla mpaka kesho.
Akaondoka na kesho yake. Kifupi kufika bwana, jamaa kashasimama. Shekhe bwana, jana nilikuuliza swali.
Swali la jana vipi shekhe?
Shekhe alikwenda kafunua vitabu vyote kamaliza, anatafuta jawabu, kula yaumin huwa fi sha'n, hakupata.
Hakulipata. Naam.
Kula yaumin huwa fi sha'n.
Naam.
Sasa anarudi najibu hajafanya nini?
Hajalipata.
Hajalipata. Jamaa anasimama, shekhe, swali langu, Mwenyezi Mungu leo ana jambo gani leo?
Ana jambo gani?
Akaona sasa huyu ni mtihani. Kwa lugha ya watu kule wanasema hii imekuwa kanyabazongo, yani manake imekuwa ni ya kunichanganya kichwa kizaazaa.
Ndio. Naam. Au kuzungusha kile kizaazaa.
Basi shekhe akamwambia bana, nipe tena muda.
Hadi kesho.
Zilipita mpaka siku tatu shekhe hajapata jibu.
Subhanallah, subhanallah.
Siku hiyo amerudi nyumbani
Hapa inaonyesha wazi kabisa yani maulama namna gani walikuwa wanaogopa kufutu pasi na kuwa na elimu.
kuwa na ilmu. Naam, naam, naam.
Naam, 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 naam. Siku ya tatu.
Na wanasema mwenye kusema sijui faqad afta, man qala la a'lam faqad afta.
Allahu akbar. Faqad afta. Naam.
Kwa hiyo wewe kitu ukijui mwambie bana mimi sijui.
Sijui. Naam.
Sasa siku ya tatu anaondoka, siku ya nne akaondoka, amemaliza swala limemzungusha kichwa, anamuomba Mwenyezi Mungu amfungulie milango aweze kujua ni kitu gani ambacho kimejificha hapa.
Hamu wa ghamu. Naam. Naam, naam, naam.
Basi Imamu al-Ghazali usiku amelala, anaijiwa
Allahu akbar. Usingizini.
usingizini, moja kwa moja ndoto inamwijia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ru'ya. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mpendwa mtazamaji, msalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Na Mwenyezi na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raani fil manam faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatashabba.
Faqad raani. Naam. La yatamala. Naam, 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 naam.
Mwenye kuniota usingizini ujue kaniota kikweli kweli.
Kweli kweli.
Kwa hiyo nakubashiria mtizamaji, kama umewahi kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam ujue kwamba umemuota kweli kweli, huwezi ukamuota ibilisi.
Allahu akbar. Ndio yeye. Naam.
Basi akamwijia anamwambia, idha saalaka sailun, atakapokuuliza muulizaji yule wa jana aliokuuliza, kula yaumin huwa fi sha'ni, kwamba Mwenyezi Mungu kila siku ana jambo, leo ana jambo gani?
Yule wa jana yule.
Faqul lahu, mwambie. Yani manake anachukua jibu kutoka kwenye mambaun asili, kutoka kwenye chemchemu ya asili, maana haina shaka ndani yake.
Allahu akbar. Yenyewe.
Kutoka pale akasema na wasiwasi, sijui amenijibu ni kweli sio kweli.
Naam, naam, naam.
Ni moja kwa moja kutoka kwa nani?
Lichukue lipeleke.
Moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Basi akamwambia, akikuuliza mwambie hivi, nisikilizeni watazamaji, lillahi umurun yubdiha wala yabtadiha,
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ana mambo?
Mwenyezi Mungu ana mambo anayadhihirisha, hayaanzishi.
Naam, naam.
Yubdiha, yudhhirha, kun fayakun, mawjuda khalas, yani fi ilmihi al-azali, kwamba haya mambo haya yapo kwamba Sheikh Rashid siku hii ya leo atakuja kuniuliza.
Naam. Fayakun. Ay annaha mawjuda fi ilmihi al-azali. Naam.
Kwa hiyo sio kwamba Mwenyezi Mungu leo ametengeneza niulizwe, yapo katika ilmu yake al-azali.
Naam. Naam. Na hapa Sheikh Yusuf, Sheikh Yusuf anakumbuka maneno ya Imam Ash-Sha'rawi vile vile. Alipokuwa akitafsiri kauli ya Mwenyezi Mungu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu Lahu, aliambie, ina maana lipo, lipo, liambie ile fayakun linadhihirika tu vile, lakini kuwepo lipo katika elimu yake.
Kwamba lipo. Ile lahu yarji'u ila dhaki shay, lipo. Naam.
Naam.
Sasa ndakamwambia lillahi umurun yubdiha wala yabtadiha, Mwenyezi Mungu anadhihirisha yale mambo, hayafanyi nini?
Allahu akbar.
Hayaanzishi, yaliyapo tayari.
Mashaallah taala. Anadhihirisha. Naam.
Yarfa'u qauman wa yakhfad akharin, ananyanyua watu daraja leo, kesho anashusha.
Allahu akbar. Wengine.
Leo anatajirika huyu, kesho anafakirika huyu.
Allahu akbar. Allahumma ij'alna mimman rafa'a maqamahum fi dunya wal akhirah.
Amin ya rabbil alamin.
Sema amin.
Amin, amin.
Tunasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Leo hivi subhanallah, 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 qina adhaban nar.
Naam.
Basi sasa hapo akatoka katika usingizi, anajua tayari kachukua jawabu kutoka kwa shekhe mkubwa, kwa Imamul Anbiyai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mwalimu wa walimu.
Yani hapo sina wasiwasi, na maana kwamba nina copy paste moja kwa moja, sitoulizwa.
And paste. Naam. Naam.
Basi akenda moja kwa moja, nalikumbuka swali lake asije akalisahau mpaka anafika kwenye mahdhari yake akiwa na hamasa yake na anajiamini na kwamba nimepata kujibu kutoka kwenye chemchemo asili.
Naam. Akiwa na hamasa, jibu nimelipata penyewe. Naam.
Akafika akamwambia, mani sail, nani yule alikuwa anauliza?
Leo alipokuwa na hofu wasiulizwe.
Wakati mwanzo alikuwa anasimama yule jamaa mwanzo kumuuliza, lakini leo yeye ndo wa kwanza kufanya nini?
Naam. Nani?
Kumuuliza. Anamwambia bwana, mani sail, nani anaye alikuwa anauliza swali hili? Akasimama jamaa akasema, masualuka. Akamwambia bwana ni hivi na hivi na hivi. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lillahi umurun yubdiha wala yabtadi, kama alivyofundishwa na nani?
Naam. Wala naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye usingizi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Alivyomaliza pale, yule jamaa alokuwa amemuuliza akamwambia, salli ala man allamak.
Allahu akbar.
Angalia ni nani, amejuaje kama Mtume ndo amefanya nini? Amemfundisha.
Amejuaje kama ilijibu kalitoka?
Sasa ndo ile hadithi, tunarudi kwenye hadithi, lillahi awliya fi ibadihi, Mwenyezi Mungu ana mawalii wake katika waja.
Allahu akbar. Naam. Naam. Wake.
Sasa inawezekana yule alikuwa ni waliyu min awliya illah, ni kipenzi chake katika waja wake.
Aha.
Kwa hiyo amemfunulia ufunuo ambao tofauti na watu wote.
Atakum yuallimukum.
Amefanya nini?
Allahu akbar, Allahu akbar. Naam.
Kataka kumpa mtihani nani?
Aha. Na kama vile Mwenyezi Mungu kamtuma huyu labda ni mwanafunzi au katika wasikilizaji wa Sheikh Al-Ghazali aje awafundishe watu dini yao.
Imam Ghazali. Vizuri, kama ilivyokuwa ikitokezea hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataakum liyuallimakum dinakum.
Naam. Naam, hadha Jibril atakum yuallimukum. Naam, naam, naam.
Unaona bwana, kama Saidina Umar anavyosema.
Masha Allah.
Basi swala hili inabidi tutizame sana, tusidharau watu, tuwe kitu kimoja, tuwe sawasia ka asnani almisht, tuwe sawasawa
Naam. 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 Yani kama vile Sheikh Yusuf unataka kuniambia mimi na mpendo mtazamaji kwamba yani asije mtu ikafika nafasi au mwisho wa siku akaisifu usafi ibada yake, huenda wakawa na waliokuwa bora kuliko yeye.
kuliko yeye.
Tena hao ni watu duni, wenye viraka, wenye kudharauliwa, wenye kukejeliwa katika jamii.
Mwenyezi Mungu akija akatupa fursa insha Allah, kuna kisa kama hiki
Naam. Allahu akbar. Lakini katika kipindi kingine inshallah taala.
katika kipindi kingine insha Allah.
Jazakallah khair Sheikh Yusuf, umefikisha.
Allah tupe
Mimi na kipindi cha Sheikh Yusuf mkono kwa mkono hadi peponi.
hadi peponi insha Allah.
Jazakallah khair.
Jazakumullah khair.
Asante, asante, asante.